Ndugu zangu Waislamu, laqad rahila Ramadhan, Ramadhan inaondoka, Ramadhan inatupa mkono wa baibai. Tupo kumi la mwisho, chungu cha ngapi Sheikh? 22. Bado siku 8 ama siku 7 nafikiri, tukapata 30 au 29. Leo chungu cha 22, laqad rahila shahr Ramadhan, hakika imeondoka Ramadhan. Wanataallam lirahili Ramadhan, na tunaumia kuondoka kwake Ramadhan. Walakin taallam, walakin la tataallam lirahili Ramadhan, usiumie kwa kuondoka hii Ramadhan. Fa inna Ramadhana sayaudu, so Ramadhani itarudi tena mwakani. Iliondoka mwaka jana, leo imekuja tena. Walakin taallam, lakini sikitika, umia. Fa idha aada Ramadhan, hicho kipindi itakaporudi sasa Ramadhan, hal, je, satakun ala wajhi al-ard, utakuwepo hapa duniani? Am satakunu min arrahilina, au utakuwa miongoni mwa walioondoka? Ni wengi tulikuwa nao mwaka jana, hasa msikiti huu usiende mbali, mwaka huu hawapo. Mwaka jana hapa nilipewa waadh, ulikuwepo msiba na janaiz la Sheikh Abubakar, imamu wa Masjidi Taqwa. Bimaana mwaka jana kama sijakosea tulifunga naye. Taallam, sikitika, fa idha aada Ramadhan, ikirudi utakuwepo au nawe utakuwa miongoni mwa wasafiri? Kila siku watu wanaharibika, kila siku watu wanapandwa na hawakui. Sasa ikiwa huna uhakika wa Ramadhani kuipata mwakani, sumu sauma muwadda'in, basi hizi funga zilizobakia funga saumu ya kuaga kwelikweli. Ukisimama qiyamu tarawih, katika salatu tarawih, sali salata muwadda'in, sali sala ya mwenye kuaga. Hebu fanya kana kwamba ndo tarawehe yako ya mwisho. Unawezaje kubakia nyumbani tarawehe zikakupita, watu wanasali msikitini? Mwakani huna maagano na Allah, utakuwepo. Kama unatoa sadaka ndani ya Ramadhani, fanya kana kwamba ni sadaka zako za mwisho. Hii sala ya kawaida tu, Mtume alikuwa akituambia aqimu sufufakum sawwa'tadil wasallu salata muwadda'in. Kila tukisali anasema salini sala ya kuaga. La asr na magharibi ni mbali, safari ya akhira ni karibu kuliko unavyoona Kariakoo. Ile magharibi, ile lasiri tuliosali mpaka hivi sasa, mtu kwenda akhira ashafika zamani, Kariakoo bado mbali. Kwa hiyo pale mtu akisali tu, Mtume anakumbusha, hebu fanya kana kwamba sala yako ya mwisho, penginepo magharibi usiipate. Na sisi tunaambiana Ramadhani ipo tu inaendelea, jitahidi sana kuswali na kufunga na ibada zako kana kwamba za mwisho. Sasa Mtume alituonesha picha, fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, lilikuwa likiingia ili kumi la mwisho la Ramadhan, alikuwa akifanya mambo matatu. Alikuwa shadda almizar wa aiqadha ahla wa ahya lailahu. Mambo matatu haya, likiingia kumi la mwisho Shtadda almizar, alikuwa anafunga mkaja, anafunga kibwebwe, yani anakazana yale mambo aliyoyafanya kumi la kwanza, kumi la pili, ili kumi la tatu anazidisha kasi ya tari. Alikuwa akikazana saumu saumu kweli kweli, sala sala kweli kweli, tarawehe tarawehe kweli kweli, sadaka sadaka kweli kweli, infaq, utoaji ulikuwa utoaji kweli kweli. Zile dua za kuombwa ametuhimiza Mtume tuziombe kila baada ya sala, tunaziomba. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Alituambia tuombe sana msamaha, ili kumi la mwisho akiomba kweli kweli, nastaghfirullah nasaluka aljannata ya ilahi. Kisha akatuambia tuombe rehma, tuombe pepo. Alikuwa akiomba kweli kweli. Wa naudhu bika minan nar, kisha utukinge na moto. Alituambia pia tujikinge kwa Allah na moto, akijikinga kweli kweli. Hizi hasa kumi la mwisho zilete kweli kweli, si lazima uimbishwe, wala si kwamba ni kaimbo fulani hivi kila Ramadhani kuna kaimbo ketu tunakaimba. Hapana, kuomba msamaha, kuomba pepo, kuomba kuepushwa na moto. Sasa kama yeye alikuwa akikazana, nasi tunasema basi ili kumi la mwisho alikuwa akikazana kweli kweli. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kwetu chema. Kwa hiyo na sisi tunamuigiza ili kumi la mwisho tusimame kweli kweli. Alikuwa akikazana. La pili, wa aiqadha ahlahu, alikuwa akiamsha familia yake kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Hakuna kulala usiku huu mpaka kile kitoto chako cha mwisho kiamke kabisa, kiamke. Wale wenye ukewenza, piga simu nyumba ya pili, leo msilale, kumi la mwisho ili kulala mwiko. Yule ambaye ni mutahaidha, yuko katika wilada, ana damu ya uzazi, mutanafisun, ana nifasi, ana hedhi, yuko period, asimame aombe dua, haikatazwi. Asimame afanye dhikiri, si muda wa kulala huu. Wanalalaje? Mtume hajalala na familia nzima. Siku hizi kumi la mwisho hili, jitahidini sana kuamsha familia. Amka sali nao. Kama unaenda kukesha msikitini, hakika wao wanasimama. Wala si jambo la kwamba msikitini hakuna futari, hakuna daku. Lazima tusimame kwa kukusudia. Piga dua unazozitaka usiku huu. Ni usiku mkubwa sana. Ili kumi la mwisho Mtume alikuwa akiamsha familia. Hakuna mke mvivu kuswali. Hapo umbie mama, utaamka usingizi mbali, utasimama. Mtoto utasimama, utasali. Yale nilikuwa na kitoto changu kimoja cha kike kidogo na chingine kidogo zaidi cha kiume. Kila nikisali rakaa kadhaa na kipiga, naambia simama. Basi kama uwezi swali kaa hivyo hivyo. Nipate sunna ya Mtume Muhammad akiamsha familia yote. Wa ahya lailahu, ili lizingatie, wa ahya lailahu, na alikuwa akiuhuisha usiku mzima, sio sehemu ya usiku. Sasa tukalale tumechoka, hakuna hiyo habari, hakuna hiyo habari. Usiku mzima tunauhuisha, tunapambana. Kwa hiyo huna sala nyingi za kuswali, basi tarawehe iswali usiku, alimradi ule usiku usikupite. Ile Lailatul Qadri itakapokukuta ikukute katika moja ya mambo haya, ikukute unasoma tu Qur'ani muda ule, ikukute upo ndani ya sala muda ule, ikukute ndani ya dhikri muda ule. Ina maana ikikukutia kile kitendo unachokifanya utahesabika umefanya kitendo hicho kwa miaka 83 na miezi 6, ndo miezi 1000 hiyo. Unaonaje ukaonekana ulikuwa unasoma Qur'an miaka 83 na miezi 6? Hatari hiyo, ndo Ramadhani hiyo. Sasa haya yote haya unawezaje kulala? Unajidhulumu sana.
Kwa sababu kama nilivyosema, Ramadhani itarudi. Sasa itakukuta au utakuwa ushatembea mbele za haki. Juzi mimi nimetoka Tanga msibani kumzika uncle wangu, kafunga siku za kuhesabika, hata 10 la pili sijui kama aliingia, kaenda mbele ya haki. At least ameionja Ramadhani, at least. Mimi mwenyewe ninayesema hapa sina uhakika mwakani nipo au safari. Sasa kama sina uhakika, haina haja ya kuzembea. Wanasema vijana lazima tukomae, kwa sababu mwezi huu una fadhila. Itosheke tu maneno yanayosema Rajabun shahrullah, Rajab ni mwezi wa Allah, kauteua na ni mwezi wake kweli. Una mambo mengi mpaka kabila zote za Kiarabu kila watu wanaugombania mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab una yake mengi, mpaka una majina karibia 30 mwezi wa Rajab. Shaaban shahri, Mtume asema Shaaban mwezi wangu, kweli mwezi wake. Yaani ukiuliza mambo mengi yaliyopewa Mtume usipate tabu sana, sema kapewa Shaaban. Yaani usipate tabu sana. Ukisikia bwana kuna muujiza mkali, sema ulishuka Shaaban. Asijui kitu gani, sema Shaaban ni mwezi wake. Tafsiri yake unaitwa kueneza kheri. Lakini Ramadhan shahru ummati, mwezi wetu sisi katika hii miezi 12 ndio huu. Sasa angalia maajabu ya Allah. Huu ni mwezi wetu sisi ambao sio mitume wala nini, lakini unatisha kuliko yote iliyopita. Unatisha. Nikwambia unatisha vipi? Anasema msemaji, Ar-Ramadhanu yakfihi sharafan annahu rukunun min arkani al-Islam. Ramadhani kwanza kabisa ni nguzo ya Kiislamu, alafu ni nguzo inatisha. Zile nguzo za Kiislamu ziko tano, Sawa mabwana. Mmoja aliulizwa Uislamu una nguzo ngapi? Asema inategemea ukubwa wa msikiti. Una nguzo tano. Hizi nguzo nne ukizitoa moja ya saumu, ukijua inatisha Ramadhani, hizi zote unaweza kuzitekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani Ramadhani nguzo zote tano za Uislamu unaweza ukazitekeleza ndani yake, kiasi ambacho nguzo zingine huwezi kufanya hivyo. Umeona mambo ya Ramadhani hayo? Kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna nguzo ya hija, kuna hija kubwa na hija ndogo, kuna umra. Hivi sasa ninavyosema wanaume wako Maka huko wapo umra ndani ya Ramadhani. Hujaona inatisha tu. Kuna nguzo ya zaka, watu wanatoa, kuna zaka kubwa, kuna zaka ndogo. Zaka ndogo kuna zakatul fitri na kuna ile zaka ya kila mwaka. Hesabu zako kama zimepatia ndo mwaka wako huu, kuna watu wanatoa zaka. Nimesilimisha mtu juzi, ni nguzo ya shahada mbili. Hatukumwambia bwana kwa sababu imekutana na nguzo ya Ramadhani hii haisimami, inazama humo humo. Ama nguzo ya swala ndo usiseme, inatekelezeka humo humo. Kwa hiyo Ramadhani inatisha. Ramadhani nguzo zote zinaweza zikatekelezeka ndani yake. Umeona sasa? Waramadhanu yakfihi izzan au yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran. Ramadhani ukijua inatisha, ndo imeteremshwa ndani yake Qur'an. Alafu Ramadhani katika ile miezi 12 peke yake imetajwa, imesimuliwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Allah asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Umeona Ramadhani ilivyokuwa na mambo mengi, ndio iliyoteremshwa ndani yake Qur'ani. Si useme Qur'ani sasa, vitabu vya Mungu viko 114 vitabu vyake Allah vyote vimeshuka ndani ya Qur'ani. Mtume anasema Sufi Ibrahim, Ramadhani mosi imeshuka. Ramadhani yenyewe mwezi 24, tarehe 24 ikashuka Qur'an. Kwa hivyo vile vitabu vyote vya mitume vyote vimeshuka humo. Unaona mchezo Ramadhani. Lakini ukiachilia mbali Ramadhani, yakfihi izza anna alhasanati fihi tatadhaaf. Ramadhani inatisha kwa sababu mambo mazuri yote yanapewa overtime, yanakuwa na extra nyongeza, yanakuwa na mazide. Rakaatun fi Ramadhan bi alfi rakaa, rakaa moja tu zinahesabiwa rakaa 1000. Unaona aje hapo?
Upati miezi mingine. Tasbihatin fi Ramadhani bi alfi tasbiha, ukisema tu subhanallah, miezi mingine ndo moja tu, lakini Ramadhani hizo buku hizo. Wa rak'atun fi Ramadhani, rakaa ukienda Allahu akbar, hizo ni rakaa 1000 hizo, sijda 1000 hizo, sadaka 1000 hizo. Hiyo ndio Ramadhani hiyo. Ramadhani inatisha. Kwa hiyo kila unachokifanya, angalia sasa, ukijua Ramadhani hatari, ukisali sunna unaandikiwa faradhi kabisa. Ukisali faradhi moja fakaannama adda 70 faridha. Hii swala ya alasiri tumeandikiwa tumeswali mara 70. Unaonaje hapo kwa Ramadhani? Sasa ubora wa Ramadhani unatanua umri wetu. Tanueni umri wenu, sawa? Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya utaonekana una miaka michache, lakini hesabu yako wewe ni kama watu wa zamani. Mtume anasema hivi, amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu 60 70, faqalilun man tajawaza dhalika, ni bahati ya mtende atakayetoboa 100 120 kabisa, ni bahati. Ndio maana yeye kama kiongozi wetu amekufa miaka 63, saibu yake Abubakar ni Siddiqi 63, mkewe kipenzi Khadija 65, Imamu Shafi 52 54, Hafidhi Ibn Kathir, Imamu Al-Fida, wote umo umo utoboi. Sasa ukiipata Lailatul Qadri moja umepata miaka 83 na miezi 6. Sasa kama utapata miaka 60 ukazipata Lailatul Qadri 40 au 50, utaonekana umeishi umri mdogo, lakini unatisha. Na haya ni ummati Muhammad peke yao. Sasa tanueni umri. Lailatul Qadri ishafika, wewe umelala nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siku moja alikuwa anakuja, alikuwa ana elimu ya Lailatul Qadri ni lini. Unajua umma huu umefichiwa mambo matatu. Kuna mambo matatu tumefichiwa siri yake Allah. Jambo la mwanzo tulilofichiwa, tumefichiwa waliyullah, walii wa Mungu tumefichiwa, ili tupate kuheshimiana. Walii wa Allah anamjua Allah peke yake, na huyu walii, yale maisha ya walii ukipewa wewe unaweza ukawa mwenda azimu sasa hivi, kwa sababu mawalii wanajitoa kwa Allah hatari kweli kweli, mawalii wa Allah. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, saatu istijaba. Siku ya Ijumaa kuna siku au kuna muda au kuna time la yuwafiquhu Allahu abdun illa atahu iyaha. Kuna muda ambao Mungu akikuwafikisha ukipiga dua imepita. Ule muda hatujui, jitihada kidogo tu, pengine baada la asiri, pengine pale khatibu akikaa, lakini anajua Allah. Jambo la tatu, ameficha Lailatul Qadr. Mtume alikuwa anajua ni lini, ndo alikuwa anakuja kututonya, jamani, tarehe fulani Lailatul Qadr, lakini akakutana na vijana wawili sahaba zake wanagombana pale, wewe utaniambia nini? Wewe mwenyewe jamani, mtume anakuja wewe basi, vipi jamani, mbona mnagombana? Sigombane, nimekuja na jambo la maana kabisa. Haeleza. Ishasahaulishwa sasa, ishasahaulishwa kwa sababu ya nuksi ya ugomvi. Elimu ile Allah akatoa. Nilikuwa nataka nikuonesheni Lailatul Qadri itakuwa lini, lakini sasa sijui tena, isipokuwa utr itafuteni katika ashrul awakhir, zile 10 la mwisho, siku za witiri, 21, 23, 25, 27, 29. Japo 27 imesisitizwa, lakini zama zake Mtume Muhammad ishawahi kudondokea 23, ikadondokea siku nyingine 25, ikadondokea siku nyingine 27. Kwa hiyo using'ang'anie tu ile siku moja peke yake.
Sasa na hizi tofauti tofauti zetu za kufunga, mimi nakwambia piga siku zote za shufa na witiri. Siku 10 nzima piga msikitini. Kama waliotangulia kufunga ndo wamepatia, itakupata tu. Kama waliochelewa ndo waliokupatia, itakupata tu. Maana kuna baadhi ya vitu usijipe asilimia navyo. Jitahidi kweli kweli kwamba hapa nitapata tu. Hapa nitapata tu. Kwa sababu ukiupata huo usiku habari yake usitizame ule usiku mmoja umeshindwa, tafuta zile siku za witiri. Umeshindwa sana, basi ndio hiyo 27. Hata si zamani tumeelelewa hivyo 27. Zamani tulikuwa tukiambiwa Lailatul Qadr bwana ni bonge la nyota kubwa, litaingia msikitini litapita vo. Mmeshafahamu vizuri. Wakati tupo wadogo madrasa, kwa hiyo tulikuwa tukiingia msikitini ukai karibu na dirisha, ambia itakuja kukukumuta shehe wangu kama mlangoni kama hapa, wa kaa hapa uone watu wanakwepa hapa, ambia Lailatul Qadr inapitia hapa, ina spidi hiyo. Lakini walikuwa wakitufanyia hivyo tusilale. Kwa hiyo unakaa macho kidogo na sisi, vipi mbona sijaiona? Ambia vile ulivyolala dakika moja tu ndio imepita. Ndio imepita Lailatul Qadr. Sawa jamanini eh? Kwa hiyo si jinyota, japokuwa ule usiku wake una dalili zake pia, una alama zake. Unaweza kuwa na mvua ya rasharasha, hali yake si joto sana wala si baridi sana, na usiku wake unakuwa mtulivu. Lazima dalili ipo. Si siku ya kushuka malaika Jibril bwana. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Hivi vitu vyote hivi ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo usingizi safari hii tuambie usingizi koma, ngoja nikakeshe na Mola wangu. Kwa sababu unaweza ukaomba, unaomba ujenzi tu, Mungu akupe kibanda, ujue dua yako hiyo umeiomba miaka 83, Allah asikubali tu. Madeni tu Allah asikuondoshee tu, maradhi tu asikuondoshee. Ndio maana huo usiku huo ni kusimama na kulia sana. Yaani vile unavyoswaliji, jitahidi sana usiku sana, pendelea watu kheri. Bwana, pendelea watu kheri. Nikupeni siri sasa. Watu wengi pia wanatengenezaga maisha yao na bajeti ya mwaka mzima wa kimaisha, uchumi ndani ya Ramadhani. Ili 10 la mwisho. Unajua kwa nini nimefanya siri? Nakwambia sasa. Allah ana hekima zake. Ingetajwa tarehe fulani ndio Lailatul Qadr, mwaka mzima watu wasingeswali, wangekuwa wanasubiria kitonga pale. Nikifika ile tarehe fulani mimi sina dhambi tena, mambo yangu super. Na mtu angefika pale pale, kwa sababu dua zinakubaliwa, ni muda mrefu, angesema Mungu usiniue mpaka mwakani ndo niko tarehe fulani hapa. Kwa hiyo watu wasingeswali, wangesubiria zile tarehe zile tu kufuta madhambi yote. Na Mungu ataka kuabudiwa kila siku, akaificha hii. Sasa wewe ambaye mimi na wewe hatujui ni lini, tuendelee kujitahidi tu mpaka tuipate. Na hii ni rehema ya Mungu. Mnaonaje Mungu angeficha akasema haijulikani ni 10 la mwanzo au la pili au la tatu, ingekuwa kila siku kukesha, tungeweza? Tusingeweza. Lakini rehema za Allah katuwekea wazi kabisa, usipate tabu. 10 la mwisho, na sio siku zote, siku za witiri nazo unashindwa, unakuja spidi msikitini, imam, mkesha upo? Upo. Daku lipo. Hawajachangia. Inshallah mimi naenda kuhuisha nyumbani shehe wangu. Anaenda kulala. Anaenda kulala. Wewe beba kidaku chako njoo msikitini. Ibada ya saumu mabwana ni ibada nzito, na uzito wake ni huku kuacha ugali tu. Leo mchana nilikuwa nimekaa ofisini pale, ghafla tu nikasema mtu wa pembeni ambia vipi, kuko salama? Nikamwambia joto tumboni, njaa mwanaume, alsa zinachemka na njaa inatisha. Angalia wamba wamelala kule, unaona mwamba ananisikiliza amelala hivi, yule kule miguu kibla kipo huku kaelekeza kule kabisa. Wewe ufikiri tatizo ni nini? Njaa. Siku zile ambazo sio siku za saumu, hata usiku nikitoa mawaidha hivi hampatikani kama hivi, mnasemaje? Utasikia Sheikh jeuri jeuri.
Lakini njaa inakwambia kawe, unaenda wapi mja wa Mungu wewe? Wanasema saumu hakikiyu, ile saumu ya sawasawa, njaa inauma tumboni, lakini unalainisha moyo, inakutia adabu na zile jeuri jeuri zote zinakuisha. Taabani, taabani. Na mtu akisikia bwana, utasikia leo chungu cha ngapi Sheikh? Leo 22, 23 wewe. 23. Tushamaliza. Yaani hata ule mwezi wa kufuturia, hata mashehe wanaupenda ule. Siku moja kuna mwaka fulani mwezi umeandama wa kula mchana. Si ndio maana ukaambiwa ni idi ile. Na ni idi kweli. Basi mwezi ile magharibi watu vipi? Mwezi umeandama. Mwezi ambia bwana alhamdulillah umeandama. Hata wale wasiofunga teja, bwana kweli ule mwezi. Kwa hiyo leo hamna kuswali tarawih, uhakika shehe wangu uhakika umeandama na 29. Sasa kauli teja shehe hajaona. Na teja naye anaelekeza, shehe we vipi kule? Shehe wapi? Kule inama. Unaona pale kwenye tawi la mnazi, njoo kwa hivi. Shehe anafuatilia. Uko wapi? Mbona mimi sioni? Ambia we shehe umeangalia nini wewe? Mwezi. Shehe kauona kweli mwezi. Bwana alhamdulillah ule. Yaani ile furaha ya shehe. Kazama mfukoni, katoa buku kampa teja. Teja alivyoona buku kaona dili. Ambia shehe mwingine ule, ambia we. Acha hizo. Hizo acha. Mwingine uko wapi bwana? Mwezi ni ule ule. Mwezi ni ule ule. Kwa hiyo Ramadhani ni kibarua kikubwa, na kibarua chake ni kuacha kula. Nyewe mnasemaje? Allah mwenyewe anakiri saumu ni jambo gumu. Ndio maana kuna baadhi ya mambo yameruhusika na yameingizwa katika ubora, miongoni mwayo tahirika al-iftar, afdalul fadhail, miongoni mwa mambo mazuri tahirika al-iftar, fanya haraka kufuturu, watu wasichelewe. Mpaka Mtume asema idha adbara hahuna wa hahuna faqad aftara saima, giza likiingia hapa na hapa, alofunga ashafungulia. Msiweke weke mambo sana. Allahu akbar, Allahu akbar, sio ngoja kwanza adhana iishe shekhe, ngoja adhana. Hapana, wewe muadhini mwenyewe anza mapema, bismillah, afu anza Allahu akbar, Allahu akbar. Na baada hapo mkishamaliza kikaliwe, au kama kuna mazingira mazuri kabla ya sala kiliwe kabisa. Hapa ndo pangekuwa patamu, sema tu majumba yako mbali. Wallahi, unajua sala magharibi inakuwa ndefu kidogo kuliko isha. Qiraatu mufassal ilikuwa hapa, baada ya dhana tupige kabisa, tutulie, kwa sababu la sala inda hadharati taam. Hakuna sala mbele ya msosi. Mnasemaje? Niambieni kweli, sala inakuwepogi magharibi? Hapa imamu leo apige abasa, tutatafutana hapa abasa watawala hivi hivi. Oh, maimamu wenyewe wamerimotiwa, inna atainaka kul huwallahu, kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Hata ukisoma tabati yada mwingine kanuna. Siku moja imamu bismillahir amin, bismillahir rahmanir rahim, kasahau sura ya pili. Njemba moja kule nyuma ikakumbusha kul huwallahu ahad. Umeona eh? Na usilete tajwidi nyingi, wala dhalin. Utasikia wengine kwani huwezi kusema wala dhalina? Na ule muda wa kuswali ule magharibi, ukiswali pale watu wanakukatia sala, hawafanyi subira. Au mnasemaje? Watu hawana subira. Nafsi zetu zinapenda kula. Kuna mzee wetu mmoja aitwa Mzee Abubakar, mwezi huu uliopita juzi Shaaban, alienda kuoa sehemu, jazakallah khair. Sheikh aitambua saumu njaa mwanaume. Alienda kuoa pale Takwa, tulisimamia jambo lake. Sasa baada ya kumaliza, Sasa nikawaambia watu ni sunna, mpeni bwana harusi mkono, mumwombee dua, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khair, muombeni dua. Sasa watu wakaanza mashallah, barakallahu lakuma. Sasa wakati ule ule kukaa kuna gaiwa tende. Bwana harusi yuko hapa, tende ziko huko. Watu wote wakawa wanamkanyaga bwana harusi, nipe nipe na mimi nipe, lete shekhe, lete shekhe. Umeona hii habari hii? Kwa hiyo vile vile Mwenyezi Mungu akatuzuia kidogo chakula ili akatupe chakula bora kesho siku ya Kiyama. Ni kujidhiki, na kuna baadhi ya mambo kiuungu kayaweka. Ile iftari ina utamu wa tofauti, japo ni maji, japo si nzuri. Ile tende unayoiftari wakati ule ni bora kuliko tende unayoitumia nje ya Ramadhani. Mpaka mtu anasema Ramadhani ina vyakula vyake Sheikh. Inshallah nje ya Ramadhani ikishaisha uji wa mtama kila leo, lakini ikishaisha Ramadhani vyakula vya Ramadhani havipo tena. Ramadhani inakuja na baraka zake tele. Kwa hiyo sasa vile vitu ambavyo unavipenda na wewe jitahidi kuwafuturisha wenzio, na wewe usubiri ufuturishwe. Maanake sasa hivi ukimfuata mtu hajakupa mwaliko mshagombana. Hodi shekhe, tufuturi pamoja, tungesema mapema bwana. Sasa miongoni mwa watu wa kufuturisha muhimu sana, jitahidi sana futuru na wazazi wako wawili. Mlishe mama yako, mtabasamie. Tonge linadhima, linafuta ghadhabu za Allah. Jitahidi sana futari yako, kaa na mzazi wako, jitahidi sana. Wanawachuoni wanasema mtu wa pili, kwa sababu baba na mama ni janna, ni pepo yako. Mtu wa pili masuhulia yako, watoto, mke na watoto. Mke wako yeye mfuturishe mara mbili, futari itoke kwenye sahani ingie tumboni mwake. Futari ya pili ni maneno yako mazuri yaende katika moyo wake. Hichi si kipindi cha kwanza kulumbana lumbana na kusemana. Mpe kauli nzuri mke wako kabisa kabisa. Tena sasa kipindi hichi hata wafanyakazi wapunguzie kazi. Miongoni mwa fadhila za saum, wafanyakazi wapunguziwe kazi. Mke ndo kabisa, lakini unamkuta mke sasa hivi ashughulika na uji tu na chapati tu na hivi tu, hana hata mapumziko. Mfanyakazi kasingiziwa, fanya haraka niftari, lete uji, changamka. Usifanye hivyo, mwache yeye apike, wewe pakua, naye relax, naye amefunga. Mpunguzie kazi mke wako ili upate dua zao, kwa sababu watu wa nyumbani, baba, mama, familia ina mchango mkubwa sana na maisha yetu si kufunguliwa. Lakini kama wazazi wametangulia mbele ya haki, wapelekee futari yao kipindi hichi. Futari yao ni kuatilia dua, shehe wangu. Hawa marehemu wetu hawa, mnaona tumewazika, yameisha, hayajaisha. Hasa kipindi cha miusimu mikubwa kama hii, huja katika milango ya nyumba zetu, huja katika milango ya madirisha yetu, hadithi za Mtume hizo, kisha wanatuomba dua. Hujui sasa hivi ana hali gani huko aliko. Basi yule marehemu ambaye akitiliwa dua ameridhika. Kwa hiyo hizi kul huwallahu zako unazozidharau kumpelekea, wallahi hizi ni jambo kubwa sana hili. Yule ambaye hajatiliwa fatha hata na mtoto wake ndio huchukuliwa na malaika, twende ukapate bakora kule, huna mtoto wewe, umezaa jiwe wewe, wewe unahangaika tu, sina nguo ya Idi, sina nguo ya nini. Unajua, inna fi'la raddu fi'l, kila aksheni inajisapoti kwa haraka. Hivi sasa ikiwa una tabia ya kuwakumbuka wazee, wewe ukidondoka Allah atakupa taufiki, watoto wako watakukumbuka, kwa sababu dua ya mtoto haijawahi kurudi nyuma. Upande wa pili, kama mzazi yuko hapa na yuko hai, atumie fursa hii. Mtume amesema bila shaka dua ya mtoto inampata mzazi akimwombea, lakini pia dua ya mzazi kwa mtoto hairudi. Hichi kipindi hichi ni kipindi cha kuhitajia dua. Hawa mayatima wanaochangiwa hapa, mwambie Sheikh Alfani, sina kikubwa, mimi nina biskuti tu, mimi nina tende tu, nipeleke kwa wale mayatima wanisomee hata alhamdu moja, hata kul wallahu, wantilie dua. Kisha usipoteze fursa. Shekhe, sina kikubwa, nina maji ya watu leo waftari.
Ile muadhini tu apewe maji yangu, alafu waambie waumini wantaje, waniombee dua. Wafuate wazee, wafuate waadhini, wafuate maimamu, lakini hasa mfuate mzazi wako. Mwambie nishike kichwa, niombee dua. Wallahi inawezekana mikono yako imefungwa, funguo yake ni mzazi wako. Jitahidi kutumia watu katika fursa zao. Ukimwona kiongozi adil, mwadilifu, mwambie naomba unitake dua. Usiende hivi hivi, wewe mwenyewe ushajiombea sana, mbona hakufunguki? Tumia njia nyingine, tumia mzazi. Yaani mzazi wako hata awe wa hovyo, mida Mtume kasema akikuombea dua utafanikiwa. Wenzio walokosa wazazi wananielewa, wananielewa. Haya madeni yote pengine ningekuwa na wazazi wangu, labda baraka yao. Wewe unaona wazazi wako wa kawaida kawaida, mara nyingine unabishana bishana nao tu, unaona wa kawaida, wako vijijini huko, hawaidiriki hata futari yako. Na ukichunguza watu wengi hawanaga mpango na wazazi. Mtu ana ofisi yake, akamwambia shekhe, mara mwisho umempigia lini babako simu? Nafikiri miezi mitatu iliyopita. Ama we ni mjinga wa hali ya juu sana, we ni mjinga wa hali ya juu. Wazazi hawa sogea nao karibu, kaa nao, usikae nao mbali. Ngome yako, utafeli maisha. Wenyewe nyinyi mnaona maisha ya dunia yanavyotutia bakora, aibu. Kama alivyosema, Ramadhani ya mwaka hii imeingia ngumu, lakini Allah yuko pamoja na sisi. Sasa tumia fursa. Kuna watu wapo karibu na Allah watake dua, usidharau, usidharau kabisa, fanya sana. Usiwe tu eti ndio umefunga mpaka asubuhi mpaka jioni ndio ushamaliza. Funga yenyewe umejaa uongo ndani yake. Mara nyingine unamkumbatia kumbatia mke wako na saumu hiyo unaharibu haribu tu. Mara nyingine unasengenya, hujui hata kitakachokuokoa ni kipi. Sasa ili 10 la mwisho, chukua nasaha hizi, wewe taka dua tu. Unajua dua inajumlisha kila zuri ndani yake. Niombeeni dua. Panda hata gari, nenda Lushoto, nenda wapi, mfate mzazi. Mzazi, mimi naomba tu dua, dua tu, dua tu. Mimi ninachotaka dua. Usiwaombe watu pesa, omba dua. Omba dua. Omba dua. Nenda katika kaburi lao pia waombee na wao kama wamekufa. Lakini usiache kuombewa dua. Hii Ramadhani yote watu wamefunga. Usije hata msikitini kama hapa, ambia Sheikh, naombeni Yasini moja. Imamu hana shida, umpe 1000 tu. Ukimwambia waniombee dua anatekeleza. Unapata dua za bure. Na sisi kama hujatuambia tuwezi tukakuombea dua, hatukumbuki, hatujui na majanga gani sisi. Na usisubiri kwamba upate matatizo, usogee mbele. Mambo hayaendi isipokuwa kwa ajili ya dua. Kwa hiyo nasaha za leo tunasema Ramadhani imetuaga, lakini hatujachelewa. Na siku hizi ndio siku za majeruhi, ndio siku ambazo tusimame usiku kwanza, tujiweke sawa, tujiombee dua wenyewe sana. Lakini kuanzia leo watake watu wa kuombea dua. Tutafanya hivyo inshallah. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.